Nimelelewa katika mikono yao, nimekulia katika mikono yao, na siku zote ninachojua mimi kwa wale ni wazazi wangu, ndicho ambacho natambua. Wazazi wangu wamepotea, wazazi wangu wamekufa, wazazi wangu wamekufa.
Mambo yote yanayotokea anafanya Fred. Ili mambo yote yawe sawa, bibi anatakiwa afanye vile Fred anataka.
Wewe. Unajua mimi sielewi unajua. Hivi kwa nini huyu Fred tunazidi kumlelea? Kwa nini tunazidi kumlelea lakini?
Nisikizeni niambie kitu kimoja. Cha msingi asubuhi kumwamkia tu. Kwa tunamlea. Tunamharibia tu. Ha.
Mwanangu Lito, najua mwanzo sikuwa mama bora kwa sababu nilishindwa kukulinda mpaka ukawa mbali na uwepo wangu. Hukulipata joto la mama kama watoto wengine. Nisamehe sana kwa hilo. Ila sasa naanza hatua mpya. Nahitaji kukulinda na kulinda jamii yetu pia. Hata ikinigharimu tiketi ya uhai wangu nipo tayari. Naenda kumpa nguvu Fred. Najua atakuwa mtu mwenye nguvu sana, ila kila chenye nguvu lazima kiwe na udhaifu. Kwa hiyo usijali sana mwanangu. Amini kwamba kesho yetu ni zaidi ya bora ya jana. Nakupenda sana. We ndiyo amani yangu, we ndiyo faraja yangu. Sina la zaidi mwanangu. Nakupenda sana.
Fred amekuwa mtu mbaya sana na kuwageuka wenzake wote na kumuua Tony. Mpaka sasa wenzake wote wanamuogopa. Karimu alikuwa wa kwanza kugeuzwa na alikuwa mtu mwingine kabisa na kumtii sana Fred
Kwa unamaanisha kwamba Karimu naye sasa hivi anamtumikia Fred?
sana.
Mama, sasa unahisi sisi tutafanya nini?
Pole sana baba, sikuweza kufanya lolote. Anayeweza kupambana naye ni Lito peke yake.
Mama, mimi sina nguvu yoyote mama, nawezaje kupambana na Fred? Eh?
Hapana, utaweza kupambana naye. Pole sana baba. Naomba Michael kalete vitu vyangu.
Aha, uko kule chumbani?
Ndio.
Ah.
Kasa kikunja. Mwabala. Obama mwanayo. Wamvuke. Kasa kikunja. Mwabala. Obama mwanayo. Wamvuke. Wamuogope na wamuone mkali. Kasa kikunza. Obama mwanayo, wamvuke. Wamuogope. Mwabala. Kase vyose fungo mwenye kulokasa kikunza ndo mwana msinguvu mwana. Kase vyose fungo mwenye kulokasa kikunza. Wamvuke mwanayo. Vivo mwakulu. Vanibama. Vivo. Vanibama mwakulu.
Hapana mwanangu.
Hapana wewe. Kuna vitu vingi nahitaji kujifunza kupitia wewe mama.
Siwezi kuishi mwanangu, nguvu zimenielemea za.
Tafadhali ongea maneno mama.
Siwezi kuishi mwanangu, nguvu zimenielemea za.
Mama hapana.
Naomba mniue.
Hapana mama.
Hapana, siwezi kuishi.
Mama. Mama kifo.
Naomba mniue. Naomba mniue. Siwezi kuishi kwa kijakazi wa Fred.
Mama. Ah. Hapana mama.
Naomba mniue.
Mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu mama.
Sudi, naomba mniue. Kilido, naomba mniue. Mike, naomba mniue.
Mama. Hapana mama. Mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu mama.
Siwezi kuishi.
Kweli mama.
Mmenisikia? Mike, Sudi.
Acha damu ya mama yangu iweze kutapakaa katika mikono yangu. Nyie nendeni. Si mama yangu, nyie nendeni. Nendeni basi. Ah. Jukumu langu kukulea. Najua nilishindwa kukulinda mpaka haya yamekukuta. Naomba unisamehe sana mama. Lakini siku zote kwenye maisha yangu nitakukumbuka. Sitakuja kusahau kwenye maisha yako, kwenye maisha. Najua kimwili hautakuwa na mimi, lakini katika moyo wangu utaendelea kuishi. Bado naishi mama.
Ni mtu aina gani wewe unadiriki kuua wazazi wako?
Sijaua.
Unaniambiaje wewe tofauti na binadamu wengine ikiwa una mikono na miguu miwili na roho kama binadamu wengine, eh? Unafanya vitu kwa kukusudia, unafanya uuaji kwa kukusudia, ni hatari kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Hivyo unakosa la kujibu.
Mimi sijaua wazazi wangu afande.
Kinacho huwezi ukakataa hilo.
Mimi ninachokuambia ni sahihi kwamba mimi sijaua wazazi wangu.
Mazingira ya ushahidi yanatosha kudhihirisha kama wewe ndiye muuaji, na mazingira ya matukio ya nyuma yanatosha kudhihirisha wewe ndiye muuaji. Hivyo huna nafasi ya kukataa juu ya hilo. So from this moment una hatia, kwa hivyo unapaswa kwenda. Aha, unajiandaa.
Kelvin.
Aisha,
Niambie.
shwari tu vipi?
Shwari, niambie.
Safi.
Vipi, umetokea wapi?
Ah, huku kwa rafiki yangu.
Naona una mambo mengi kichwani mpaka barabarani huoni watu sasa.
Si unajua lazima mambo mengi.
Alafu huonekani siku hizi, uko wapi?
Eh?
Mbona huonekani?
Nipo nipo tu. Si unajua
Alafu mbona sijakuona hospitali?
hospitali?
Eh, mwenzio amelazwa na muda kidogo.
Eh?
Yeah, naumwa. Okay, acha mimi nikuache.
Unajua haikuwa kusudio langu kufanya kitu kama hiki. Yaani ilikuwa bahati mbaya, hata sielewi ilitokeaje tokeaje. Lakini naomba unisamehe.
Wala usijali. Ilibidi mmoja muonyeshe mwenzie adabu. Hiyo ndo maisha yangu. Wala usijali.
Lakini Rashidi ni mtu mzuri sana. Ni rafiki yangu na ni mtu mzuri.
Simple lakini.
Wenyewe naelekea hivi, sio mbali kusindikiza.
Sawa, tunaweza kwenda.
Sisi jamii zetu hazitakiwi kabisa kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi.
Yaani bado sijakuelewa. Yaani si kila mtu ana maana yake ya kupenda.
Yaani kujihusisha kimapenzi na ule binti ni sawasawa kujiumiza wewe na yeye pia.
Bado sijakuelewa.
Sisi tunakuwa lakini hatuzeeki. Eh? Na vile vile tunatafutwa. Na yule vile vile unaweza kumuumiza kihisia kwa sababu ni binadamu wa kawaida. Hebu kumbuka ni watu wangapi ambao wamewapoteza katika maisha yako. Ha? Na ukumbuke sisi tunatafutwa.
Sawa. Nimekuelewa. Najaribu kukaa nao.
Au bado unamsubiria? Kelvin, hakuna aliyezaliwa kuwa shujaa wala adui, bali ni watu wawili wenye mipango tofauti. Shujaa anajiona yuko sahihi kumzuia adui, na adui anajiona yuko sahihi kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika maisha yako na uzingatie kile unachokifanya. Hutakiwi kuwa na hasira, unatakiwa utulie na uangalie upepo unapovuma ili uweze kubana pumzi na utoe upepo kupeleka kule unakokusudia.
Kevin, hutaki kutumia nguvu. Kumbuka kuna jamii ambayo inakuzunguka na kuna jamii ambayo inakufuata. Na kumbuka wewe ndio una nguvu kuliko watu wote. Sawa sawa na bahari isiyoishiwa mawimbi. Kwa hiyo hutaki kuwa na hasira. Na kufiwa kwa mamako ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa relax, utulie. Utakufanya hivi ni sawa sawa kumkufuru Mungu wako. Kevin, hichi ndio nilichokuwa nikimaanisha. Katika miaka yote tulioishi na katika jamii zote tatu, hakuna mtu mwenye uwezo mkubwa kama wako. Hivyo basi, hutakiwi kuwa na hasira.
Kocha, nitafanya chochote ambacho nakiweza ili niweze kulinda jamii zote, kwa sababu nahisi ndo familia pekee ambayo nimeweza kubakia nayo.
Nimekuja kiamani jamani, sijaja kimapambano.
Sioni kama kuna haja ya kuendelea kumsikiliza yule mshenzi, wakati yeye ndiye aliyesababisha wanangu zuri iweze kupotea katika uso wa dunia hii.
Marco,
Haina haja ya kulumbana. Hebu tumsikize anasemaje.
Feri amekuwa mtu mbaya sana, anahitaji kila mmoja wetu awe chini yake, na mimi sipo tayari kwa hivyo.
Hebu tueleze ni wapi walipo ili tukamalize yote haya.
Msio wajinga kwenda huko, ni sawa na kununua kifo chako mwenyewe. Kinachohitajika ni kuwamaliza kidogo kidogo.
Na tutawezaje fanya hivyo?
Kesho wamepanga kwenda mahali, kwenda kubadilisha watu na kuongeza jeshi, na mkifanikiwa kulizuia hili jambo, mtakuwa mmepiga hatua moja kubwa sana.
Tutawezaje kujua kama anachoweza kusema ni ukweli au la? Hizi zitakuwa ni mbinu za kuweza kutuingiza katika mtego tu.
Najua ni vigumu sana kuamini. Labda angetupa mbinu nyingine zaidi ya hii. Na kama ni kweli, hii ni chance nzuri. Na anaonekana hana nia mbaya. Ameonyesha ujasiri sana hadi kufika hapa.
Lakini cha kushangaza siri zinatoka nje. Nani anatoa siri nje hapa? Nahitaji kupata ushirikiano kutoka kwenu. Mniambie nani anatoa siri nje kabla sijaanza kutoa adhabu kwa kila mmoja. Ni zaidi ya kwamba hamtaki kuniambia ukweli. Nitaanza na wewe.